Nataka uongee leo kuhusu mada ya leo.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa mafunzo ambayo imekuwa kwa mapastors, imekuwa mafunzo mzuri. Hata baba askofu alipoingia amefunza vizuri kuhusu mapastors vile wanaweza kuvunjika na vile wanaweza kumanage kanisa zao na vile wanaweza hata kupelekwa transfer. Ni lazima waitikie mwito. Hata unaweza enda mahali watu wakutenge, lakini maisha inaendelea, Ukristo inaendelea. So najaribu kuencourage mapastors wote wale hawakufika, mnapopata ripoti kwamba tuko na mafunzo ya mapastors wote mnaingia, hata viongozi wengine wote mkipata habari kuna mafunzo kuhusu kitengo chenu munaingia, ili mwenye hakukuwa anaenda kuencourage mwingine, na Ukristo wetu unakuwa. Sababu mafunzo yenye tumekuwa nayo siku ya leo kwa mapastors ilikuwa workshop ile mzuri, watu wamejifunza mafunzo muhimu, mapastors wameshiba. Kwa hivyo ninajaribu kuencourage wengine mahali muko, mkisikia tuna mafunzo makao makuu hapa Nineve, mnakuja kwa wingi, ndiposa mnapeleka maripoti au mafunzo hayo kwa wengine wale wanabaki kule nyuma mashinani. So kwa majina Senior Priest Alfred Simoni, na mbarikiwe sana.
Sa kidogo tuko udokezi kwa mapasta ama viongozi. Mafunzo haya nimeona imeelezea kuhusu kuishi kwa nyumba sana haswa bibi na bwana, alafu pia imezungumzia kuhusu vile kiongozi anaweza jua mtu kama amenuna ama amefurahi, kuna jambo. Hebu unaweza kutuelezea?
Mafunzo haya yalikuwa mazuri, wamefunza, tumepata vile mapastors wanaweza kuishi kwa nyumba na wake zao, na vile wake wanaweza kuishi na waume zao. Na pia vile vile ukiona mtu ananuna kila saa, anaficha, kuna jambo anaficha ndani ya ile kununa. Na ukipata mtu anacheka zaidi kushinda kiasi, na wengine wamecheka kidogo wamenyamaza, huyu mtu kuna kitu ndani mwa kucheka kwake anaficha. Na ukiona mtu anaongea mambo mengi, pia kuna kitu anafunika. So mapastors lazima wamepata kitu kwa mafunzo hayo, kuwa wakiwa katika kanisani watakuwa wanaangalia watu wao, washirika wao, vile wanaongea, vile wanafurahi, vile wanakaa, vile wanatoka manyumbani mwao. Ni lazima upasta ama Ukristo uanzie nyumbani. Ukitoka nyumbani umelea boma lako vizuri, ndiposa utalea washirika wako vizuri. Thank you.
Na hebu guzia pia kidogo ya mwisho kwa mambo wale pastors kuhusu transfer.
Mapastors kuhusu transfer. Kuhusu transfer, mapastors lazima waitikie huo mwito, ni kwa sababu transfer lazima iwe, na transfer inapotoka inaweza kukupeleka kwa watu wengi, na lazima ukubali, si kwamba mission imekukataa ama viongozi wale wako juu yako wamekutenga. Unaweza kuenda na ikishindikana watu wakukatae kabisa, unarudi makao makuu, na makao makuu inakaa na wewe, inaangalia vile inaweza kukusaidia.
Asante.
Asante.
Haya, kwa.